Isaka kweli ni tajiri kweli,
Isaac, he was rich.
anahisi siku zake ziko karibu kwenda mbinguni,
He was feeling that he was close to death.
ni haki abariki watoto wake,
His right for him to bless his children.
lakini baraka mpaka uridhishe mzazi,
But it's until you please your parents.
umpikie chakula apendacho.
You prepare him the food that he likes.
Ndio akamwambia mwanawe wa kwanza yule,
That's why he told his first son,
enda akanitafutie mawindo.
"Go and seek me the venison."
Maana yake ili upate radhi ya mzazi,
That means for you to get the contentment of the parent, as a child you must do something.
mwana mpaka utende kitu. Wengi mwangoja mwajiriwe kazi kubwa kubwa,
Many are waiting for the white collar jobs.
hata ukipata kibarua humu humu cha kufagia humu huoni, wasema baba ana vingi, mama ndiye ana vingi.
When you get a casual job out, you say, "My father and my mother are so rich."
Oh, wazazi niombeni mimi, mwajua nikipata.
Okay, parents, you pray for me. You know I'm waiting for the good job.
Lakini hii kibarua cha 1,000
But the casual job, you are doing 1,000 shillings a day, maybe.
umeenda koroga simiti au umebeba mzigo,
You've gone maybe to mix cement. Maybe you're carrying some luggages.
ni wewe na simu tu kete
It's only you with a smartphone chatting and chatting
na kujaza mabundles.
and filling the bundles and redeeming them.
Lakini angalau hata uje nyumbani jioni, mwana
But at least to come evening at home
umetoka umepata kakibarua, useme angaa mfuko wa unga mama ndio huu,
from your casual job, you say, "This is a packet of flour, mama."
unasema wao wanajua mimi sijapata kazi.
You say, "They know very well I don't have a job with me."
Lakini ili hata wakuombee ndio hiyo kazi kubwa ije, wakuombee umewaridhisha na nini?
But for them to pray for you, the white collar job to come, for them to pray for you, what have you pleased them with?
Akuone angaa mama au baba, leo umeniletea mfuko wa unga mwanangu.
Your father or your mother to see at least. Today you brought me a packet of flour, my child.
Mungu akuonekanie.
May God manifest himself on your way.
Kiwa hivi huna kazi,
If right now you don't have a good job,
ni moyoni mwa mama au baba hivi hana kazi tena, anaweza kunifaa kwa kibarua kidogo ambacho amepata.
your father or your mother's heart, right now you can benefit me in the little casual job you have.
Je, Mungu akampa kazi kubwa?
Suppose God gives you a good job.
Anaomba Mungu, onekana kwa mwanangu.
They pray to God. Show yourself to my child.
Hata asipokuambia asante, lakini moyoni anaomba,
Even if he doesn't tell you thank you, but he prays in his.
maana ameniletea mfuko wa unga au kilo ya sukari au ameniletea sabuni ya Omo ya kufulia,
Our child has brought me a packet of flour, maybe a kg of sugar, or a bathing or washing soap, and he doesn't have a good job with him.
na hajapata kazi aliyosomea au anayoitafuta,
Or maybe the job is seeking.
na hajafanikiwa kwa biashara yake vile ambavyo anaomba afanikiwe,
He has not prospered in the business he's doing, how he prays to prosper.
lakini ile mapato kidogo amenifunika.
But the little he has covered me with.
Sasa ile radhi yake ni baraka.
Now, the contentment is a blessing.
Amen.
Amen.
Lakini ni nani atakayesikia hilo na kuliamini na kutia matendo?
But who is he who will listen to that word and believe in the word and put into action?
Haleluya.
Hallelujah.